Nataka ni muhifadhi tu Othman Masoud, labda nikukumbusheni nyie, mpaka leo nakwambia Othman Masoud yeye yule anaitwa makamu wa kwanza mstaafu, si ndio? Lakini anatumia facility kama makamu wa kwanza. Alitakiwa yule apunguziwe kabisa ulinzi, ana gari yake moja basi na skoti na mlinzi mmoja. Bado huruma ya Rais Mwinyi, anamlipia ndege, anampa posho, na sio makamu wa kwanza yule. Kumbukeni alipokuwa Maalim Seif, alipokuwa si makamu wa kwanza, alikuwa anatumia vile. Tuseme ukweli, maana unasema nguruwe haramu mchuzi wake halali. Mpaka leo anaomba, na alipaswa yule sasa hivi vote vile apunguziwe kwa mujibu wa sheria. Yale ni matumizi mabaya ya fedha za serikali, kwa sababu si makamu wa kwanza yule, na bado ana ulinzi full kama makamu wa kwanza. Just ile tunaita uvumilivu tu wa kisiasa na huruma ya Rais Mwinyi. Mnakumbuka je? Kumbukeni rekodi ya Maalim Seif alipokuwa akishaondoka kwenye makamu wa kwanza, alikuwa na ulinzi kama ule, alikuwa na facility kama vile. Lakini leo mpaka leo anaomba na anapewa ndege, anakodiwa, walinzi hajapunguziwa, ana skoti zaidi ya gari 6. Ndio sheria inasema hivyo. Sheria iko wazi. Yeye kama anatenda haki arejeshe basi zile facility, kwa sababu yeye si makamu wa kwanza. Yote watu wanamvumilia, lakini anacho Othman Masoud. Awaambie wenzie alipokubaliana huko sehemu alipokubali mwenyewe, na akishindwa tutakuja kumwambia.
Chama cha Mapinduzi kimesema ikiwa tafsiri na maana ya demokrasia kwa upinzani ni kuona CCM ikishindwa uchaguzi, kupoteza viti vya udiwani, ubunge na uwakilishi, hiyo si tafsiri wala mantiki sahihi ya neno demokrasia. Aidha, CCM kimeapa hakiwezi kushindwa na vyama vilivyoundwa kuanzia mwaka 1992 kwa kudhani tayari viwe na nguvu, chama kilichoshika madaraka miaka zaidi ya 60. Matamshi hayo yametamkwa na katibu wa kamati maalum ya NEC Zanzibar, idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, Khamisi Mbeto Khamisi alipozungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Kisiwandui, Unguja. Mbeto alisema nguvu za chama chochote cha siasa duniani ni umri na uimara wa chama hicho, rasilimali watu na fedha, mitaji na vitega uchumi, sera makini, organization iliyoshamiri na mtandao madhubuti wa kisiasa. Alisema CCM ni chama kilichojijenga kimtandao, kipo kila kona Tanzania, kina rasilimali watu, mitaji na vitega uchumi na vyama vilivyoundwa mwaka 1992. Aidha, akisema bila kutaja jina la chama kimoja pinzani, alidai kuwa kimeweza kununua jengo jipya la ofisi zake baada ya kulipwa ruzuku kutoka katika serikali za CCM, huku chama hicho kikijigamba kina uwezo wa kuidondosha CCM. Alipoulizwa iwapo serikali za CCM zipo tayari kufanya mabadiliko ya katiba, mifumo ya uchaguzi, kitaasisi na sheria ya uchaguzi, Mbeto alijibu kipo tayari, ingawaje kusitokane na shinikizo au kwa vitisho. Katibu huyo mwenezi alisema ikiwa neno demokrasia kwa tafsiri ya upinzani hadi pale kushindwe na uchaguzi, vyama hivyo vitasubiri kwa miaka mingi kwa kuwa CCM bado itaendelea kuungwa mkono wananchi na kuongoza dola. Mbeto alimtaja mgombea huyo wa rais Zanzibar kupitia ACT Wazalendo hajawa na sifa za kumshinda mgombea urais wa CCM Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Cha ajabu amekuwa akisimama na kudai ameibiwa kura. Hata hivyo, mwenezi huyo alisema kuwa nafasi ya urais Zanzibar alimtaja Othman kuwa mwanasiasa mpya asiye na umaarufu ndani ya nje ya ACT kwa asili na historia ya siasa za Zanzibar. Ni mtu anayetambulika na kukubalika. Aisha Charles, Tifu TV.